Sasa hakuna mtu ambaye utamuuliza hilo swali atasema Yanga imecheza kama vile ambavyo tunaijua Yanga. Yanga leo imecheza tofauti na vile ambavyo tunaijua Yanga sasa hivi. Sijajua shida nini, lakini kwa haraka haraka nikiangalia first 11 ya leo naona mabadiliko yamekuwa nafasi nyingi sana. Kwa hiyo nafikiri hiko ndo cha kwanza ambacho kimesababisha Yanga kuto kuperform kama vile ambavyo mimi binafsi naifahamu. Sijui watu wengine kwa macho yao kwa siku ya leo, lakini kwa mimi naona Yanga leo imeperform chini ya vile ambavyo mimi naifahamu.
Wengi wanaamini Simba na Yanga zikicheza Dar es Salaam katika uwanja wa Benjamin Mkapa zinakuwa hatari zaidi kuliko mikoani. Unadhani nini ambacho kimefanya Yanga isicheze katika ubora wake ambao pengine mechi tatu au nne zilizopita ilicheza katika kiwango hicho?
No, unajua ligi ya sasa hivi imekuwa tofauti sana na ligi za msimu kama mitatu minne ya nyuma. Sasa hivi ligi imekuwa ngumu sana kwa sababu nasikia sponsors wameongeza motisha kwenye zawadi, imekuwa ni kama mara tatu ya ile iliyotokea mwanzo. Kwa hiyo kila timu inapokuwa inacheza, let's say inacheza labda na Simba, inafahamu kwamba Simba ndio kati ya wale ambao wanadhaniwa wanakwenda kuchukua kombe. Kwa hiyo tukiwazuia hawa au tukiwachezea vizuri hawa, ina maana hata sisi tutakuwa katika zile nafasi za juu. Au tukicheza na Yanga, tukiwazuia Yanga, hata sisi tutakuwa kwenye nafasi za juu. Kwa hiyo Simba na Yanga kwa kipindi hiki au kwenye msimu huu, ukweli kabisa ni kupata matokeo inakuwa ni tofauti na miaka ya nyuma, kwamba tunaamini kabisa Yanga akicheza Taifa hapo anamtandika mtu 4 au Simba akicheza Taifa, lakini sasa hivi inakuwa ni tofauti kabisa. Kila timu inakuja kwa kutaka matokeo, kwa kuamini kabisa kwamba naamini na wachezaji wazuri kama ambavyo wapo wa Simba. Lakini ukiangalia kati ya Simba, ukiangalia huko Simba na timu ya Yanga ina wachezaji ambao ni quality player kabisa. Kwa hiyo hiko ndio kitu ambacho kinakuwaga kinawashinda timu zingine ambazo zinatoka mkoani. Lakini kiukweli kwa sasa hivi hata hizi timu ambazo zinatoka mkoani, timu ambazo ziko chini ya Simba na Yanga huwa zinacheza kwa sababu zinadhamiria kwa safari hii kutoa ule utofauti ambao ulikuwa unaonekana mwanzo kwamba wakija Dar es Salaam wanafungwa tu.
Madee, baada ya Yanga kuongoza kwa tofauti ya pointi 10, mashabiki wengi wa Yanga akiwemo msemaji wa Yanga Ali Manara anaamini kwamba kwa mwaka 2021 2022 ligi kuu kombe linaenda Jangwani.
Yeah.
Baada ya sare hii, wewe unapata picha gani? Bado nafasi ya kombe kwenda Jangwani lipo au ni 50-50?
Unajua kwa sasa hivi ni mapema sana, ni mapema sana kutabiri hii ligi kama ambavyo ilivyo tunaona, kwa sababu kila timu kama nilivyokuambia inatarajia kupata hizi zawadi ambazo zipo. Kwa hiyo leo kama mfano Yanga imedondosha pointi 2. Kwa hiyo lile gap ambalo tulikuwa tunalizungumzia sisi mashabiki especially wa Yanga kwamba kuna gap la pointi 10, tayari umeona tumedondosha 2, na maana zimebaki 8. Kwa hiyo kama zimebaki 8 huwezi jua chochote kinaweza kuja kutokea, lakini ninachoamini mimi kila timu inatamani au inacheza kwa kuamini kwamba yeye inaenda kuwa bingwa. That's why hata Yanga timu yetu sisi supporters tunakuja huku kwa sababu tunaishangilia timu yetu ili iende kuwa bingwa. Lakini nikisema moja kwa moja kwamba hizi gap ya pointi 10 au pointi 8 zinaweza zikaipa ushindi kombe Yanga, ni mapema sana. Nitakuja kusema hivyo labda zikiwa zimebakia game 4, zikiwa zimebakia game 3, naweza nikasema hicho kitu. Lakini kwa sasa hivi naona ninyamaze, nisiseme kitu ambacho hakitokuwa kiko sure.
Madee, mimi nataka nipate mawazo kutoka kwako katika michezo ambayo 14 mpaka leo Yanga ambao wamecheza, ukitoa labda Simba, mechi nyingi Yanga alikuwa anamzidi mpinzani kwa asilimia kubwa sana. Je, leo Mbeya City maana tumeona anabishana na Yanga ndio kwa mara ya kwanza tena kwa Mkapa kuona timu ambayo inakuja inabishana na Yanga hivi kwa muda wote wa dakika 90. Unawapa credit Mbeya City kwamba walikuwa kiufundi vizuri ama wamebahatisha tunaweza kusema?
Niseme tu Mbeya City sio timu ambayo ya kubeza kiukweli, especially kwa msimu huu. Tumeona sio tu hapa Dar es Salaam, sio tu kwao, tumeona sehemu tofauti tofauti wanaenda wanapata matokeo. Kuizuia Yanga nimekuambia kuna vitu viwili. Kwanza wanakuja kwa sababu wanajua wanacheza na Yanga. Wachezaji wengi wa Tanzania ndoto zao zipo kucheza kwanza Yanga, Simba, then kwenda kucheza kwenye mataifa mengine. Kwa hiyo na anajua kabisa nikicheza game dhidi ya Simba au game dhidi ya Yanga ndo mimi nitaangaliwa, nitaonekana vizuri. Kwa hiyo Kuna kitu kinakuwa kinaongezeka kwa mchezaji mmoja mmoja, tofauti wakicheza wenyewe. Lesi acheze Mbeya City na Coastal Union, Mbeya City na Kagera, hautoweza kumuona mchezaji ambaye anatoa na kitu kingine ambacho tulikuwa hatujawahi kukiona. Kwa hiyo timu yoyote ile inapokuwa inacheza na Yanga na Simba inaongeza kitu kingine maradufu ya kile ambacho kilikuwepo. So tuwape hongera Mbeya City kwa kuweza kuwazuia Yanga kuto kupata matokeo yale ambayo tumeyatarajia sisi supporters. Lakini pia kwa Mbeya City nirudie tu kusema kwamba sio timu ndogo. Nafikiri huu msimu sio ngapi, bado wapo tu kwenye ligi. Kwa hiyo tunaona namna ambavyo wanapambana na wao kuna kitu wanataka.